Tanzania inanafasi nzuri ya kushiriki katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kupitia bidhaa mbalimbali za kilimo ikiwemo alizeti ambayo inapatikana kwa wingi hapa nchini. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo amesema na mtaalamu wa uchumi Profesa Samuel Wangwe wakati wa mahojiano maalum na kituo hiki kuhusu ushiriki wa Tanzania katika SADC katika sekta ya viwanda.
Tunagawana zile regional value chains ili kuongeza mnyororo wa thamani. Kila nchi ina nafasi fulani ya kuongeza mnyororo wa thamani. Hata nchi ambayo haina viwanda kama Seychelles, lakini wana uvuvi mwingi sana kuliko nchi nyingi. Nao mnyororo wa thamani unaweza kuwa kwenye masuala ya samaki hayo. Kwa hiyo kila nchi ina nafasi nzuri, lakini mgawano uwe mzuri wa kuongeza mnyororo wa thamani kulingana na yale mazao au zile products ambazo nchi mbalimbali zinazo.
Aidha, mchumi huyo akaongeza kuwa Tanzania inapaswa kutumia soko la SADC kama moja ya njia ya kusaidia kupenya katika soko la dunia.
Kwa hiyo tukiongelea ile soko la pamoja, tukiwa tumezalisha viwanda vya mazao ya viwanda, tuna mahali pa kuuza kwenye soko kubwa.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Bwana Godfrey Simbeye amesema watatumia mkutano wa SADC utakaofanyika hapa nchini kama njia mojawapo ya kutafuta wawekezaji.
Tuna nchi zingine ambazo tayari zina viwanda, hao watakuja kwenye huo mkutano. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya private sector ya Tanzania kukutana na wenzao katika kutafuta masoko, lakini pia katika kutafuta uwekezaji, kuvutia uwekezaji waje wawekeze Tanzania. Kwa sababu tunadhani kwamba ushirikiano wa katika nchi hizi unaweza kuwa na manufaa makubwa sana huko mbeleni, na tunavyojitayarisha katika kuingia kwenye soko huru la Afrika nzima, ni bora huku pia tukajiimarisha katika haya masoko ya kikanda.
Huu ni mmoja kati ya mtaa uliopo katika jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo mkutano wa SADC unatarajiwa kufanyika hapa na watu mbalimbali watahudhuria, lakini jambo la msingi na kubwa zaidi ni marais 16 kutoka katika nchi wanachama wa jumuiya hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.